Imewashangaza watu wengi sana kuona Harmonize kwenye kupromote show zake za Europe. Ameposti picha au cover ambayo inaonyesha sehemu ambazo atakazopita, lakini kwenye hiyo cover pia kuna picha ya Ibrah, msanii kutoka Konde Music Worldwide. So watu wengi wameshangaa sana na hata kujiuliza inakuwaje Ibrah sasa hivi amekuwa na ukubwa kiasi hicho na hata kupata show za nje kweli? Au tu Harmonize anajaribu kutengeneza attention zaidi kwa watu na hata kuona kwamba pengine wamefanikiwa ila hawajafanikiwa. Inawezekanaje? Lakini pia kumbuka kwamba Diamond Platnumz pia kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti cover ambayo inaonyesha festival ambayo inakuja kwa upande wake ambayo ameipachika jina la Swahili Fest. Na hii show na hii festival inakwenda kukamilisha ule au ile kauli mbiu ambayo alianzisha mwenyewe ya Swahili Nation, ushansoma eh? Na kwenye posti yake hapa akawatagi Wasafi TV, akawatagi Wasafi FM, lakini pia akatagi Swahili Fest. Na kama unajua sasa hivi kauli mbiu yao ni bandika bandua. So far Diamond Platnumz amewaahidi makubwa sana mashabiki, na kwa kuanza kabisa ameposti hiyo cover ya Swahili Fest na hajatoa tarehe rasmi ni lini itaanza na itapita sehemu gani. Na watu wengi katika kufuatilia fuatilia wanahisi kwamba pengine ikawa inahusisha show zake zile za Europe ambazo pia hivi karibuni ametoka kuzitangaza na kuzipromote. Je, ni kweli itahusisha show za huko tu au pia litapita na kwenye mikoa mingine hapa Bongo, au pengine litapita pia kwenye baadhi ya sehemu hapa Afrika? Umeona eh? So mpaka sasa hivi hatujafahamu, lakini Diamond ameposti na kuwaweka attention kabisa mashabiki wake, na hiki ni kitu kikubwa sana. Nini maoni yako? Nishushie hapo, then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii @TZTrends.